Wewe umeniaga, umenipa taarifa. Wewe umenikuta nimekaa pale, unatoka tu mgongo wazi unaenda kwenye party. Unaenda kwenye party ya nani?
Bana mimi naenda. Sikuogopa wala unitishi.
Wewe nisikilize, rudi ndani.
Oya blaza, anakujibuji kama hivyo huyu demu mbona kuchukulia kiurahisi sana? Oya kaka, nilikwambia huyu demu achana naye. Haya, umeona sasa mambo yake. Yaani mambo yenu ya ndani mnakuja kuongelea nje kama hapa. Ndio nini sasa?
Wewe nakuhusu nini? Masuala ya mimi na mke wangu wewe yanakuhusu nini? Eh? Hata kama tukija kuongelea hapa, tukiongelea ndani, wewe unataka nini?
Tatizo kaka, mambo ya ndani sio mnakuja kuongea nje. Afu kibaya zaidi sasa, haya mwanamke kashakukimbia. Mnatoka kwenye happy birthday, haya wewe umetulia. Mimi nakwambia achana naye yule demu.
Na achana naye vipi? Afu yule sio demu, umesikia? Yule mimi ni mke wangu kabisa. Usiniletee dharau. Sawa eh? Mshakula mibange yenu, mnataka kila mtu kumuona mjinga hapa.
Tatizo lako kaka, kuambiwa kweli hautaki. Ukiambiwa tu ukweli unaanza kupaniki kama hivyo. Haya sasa kashaondoka.
Sasa wewe unataka kunifundisha mimi habari ya ndoa? Wewe ushawahi kuoa? Eh? Ulishawahi kuoa wewe? Mimi nikiwa nagombana na mke wangu, wewe nakuhusu nini?
Sasa kaka, mambo ya bange na mambo ya mke wako yamefuata nini? Au kisa hujasoma ndo maana?
Unasemaje? Mimi sijasoma. Yaani mimi nakulisha, unalala humu ndani, unaamka unasema mimi sijasoma. Wewe elimu yako inakusaidia nini? Elimu yako inakusaidia nini?
Si ndio kama hivi kukwambia ukweli?
Ah?
Unafikiri kama mtu hujasoma unaweza ukamwambia mtu ukweli kama hivi?
Sasa hivi nyinyi mmekuwa mnaita dharau. Sasa nisikilize. Cha kufanya hapa, wewe unaenda ukatafute chumba na yule mlevi mwenzio naye akija akatafute chumba. Nyinyi ndio mnasababisha mpaka mimi nagombana na mke wangu kila siku. Eh? Mnakula, mnalala, chooni kule hamwagi maji. Yaani nyinyi, yani vurugu vurugu tu. Pombe kila sehemu zinanuka, mabange ni mna, yani mpaka sisi vichwa vinauma.
Ah, kwa kaka umetuchoka humu ndani, si ndio maana yake sasa?
Eh, inatakiwa muhame.
Sasa si ukituambia tu ukweli kama umetuchoka.
Ni kwani uoni hivi? Uoni? Haya ninavyoongea uoni? Eh? Kula kulala nyinyi. Wewe mtegele.
Ona sasa anavyoteseka bro, ona. Sasa ndo mambo gani yale? Hadi huruma maskini. Haya, ngoja tuache. Tuone kunapoishia wapi, watajua wenyewe. Mi yangu macho tu.
Woo! Ahaha. Sing it. Say. Machozi yangu yote namalizika, mie nitalala na nani?
We. We.
We unaenda, unaenda,
Una.
mie mpa. Peti, karibu. Leo nimekuandalia bendi nzuri tu na imani utapenda. Kama navyoweza kuanza kuwatambulisha, huyu hapa anaitwa LIP Mapenzi. Huyu ni mwimbaji lakini pia ni dansa. Ni mchezaji mzuri sana, watu waga wanapenda mno. Lakini pia huyu anayepiga gita anaitwa Alion, ni mpigaji gita mzuri sana. Huwa akipiga gita watu wanapenda sana, wanajaa wengi kweli. Kwenye ile eneo lote hamna mpiga gita mzuri kama Alion. Unaona? Na huyu hapa ambaye anaimba ni mwimbaji mzuri anaitwa Tide. Mwimbaji mzuri sana. Huyu huwa anaimba mpaka watu wanatikisika. Sasa mimi leo nimeamua niwalete hapa waweze kupiga wimbo mzuri kama surprise, uweze kufanya siku yako iwe nzuri kabisa. Peti. Bendi, twende kazi.
Oh, oh, Say, nenda kamwambie na jinsi navyompenda mimi, na kama mapenzi bado mwambie tayongeza mimi, nasema kamwambie na jinsi navyompenda mimi, na kama mapenzi bado mwambie tayongeza, sinenga muru nyota nambara mwezi iwe mali yake, natamani la tatizo siwezi,
Wena ngefanya nielewe,
aona Mi alinifunza mapenzi, likuwa sijui kamwambie, akanidekeza kishenzi kwa nyimbo nzuri nimwimbie. So wasidanganywe na gari, burudani na fedha, mimi
Akanichukia
eti akanishusha samani penzi nalompenda
kisa mvinyo na bia,
So wasidanganywe na gari, burudani na fedha, mimi akanichukia.
akanichukia,
Mwambie
roho yangu yaumia,
oh,
kamwambie
jinsi navyompenda mimi, na kama mapenzi bado mwambie tayongeza mi, nasema kamwambie jinsi navyompenda mi, kama mapenzi bado mwambie tayongeza mi.
Ningeamuru nyota na bara mwezi viwe mali yake yeye, natamani latizo siwezi, wenda ngemfanya nielewe, sina
Alinifunza mapenzi, likuwa sijui kamwambie, akanidekeza kishenzi kwa nyimbo nzuri nimwimbie.
Feti, naamini utakuwa umeenjoy sana hii live band. Hawa waliopiga bendi hawa wote unaowaona hawa ndio wapigaji wazuri katika ile eneo letu lote. Hawa huwa wanapiga bendi yao siku ya Jumamosi na Jumapili. Ukienda sehemu ambao wanapiga bendi wanajaza watu mpaka wanakaa nje, wanafungiwa zile skrini, wanakuwa wanaangalia vinywaji vya kutosha. Kwa hiyo kwa sababu mimi nakupenda, nimeamua nikutafutie watu wenye uwezo mkubwa wa kuimba, ni watu wa A-list kwenye uimbaji, kwenye kupiga bendi. Kama gita umevyoliona, na hata wewe ulikuwa unacheza, unaona una enjoy kabisa Feti. Na imani utakuwa umeenjoy.
Kweli nimeenjoy, tena nimeenjoy sana. Kikweli mmeimba vizuri sana. Mimi nimeenjoy wale alivyoimba, ila wewe sikupendi. Yaani umehangaika kuwaita wenye bendi, si kuniimbia kwa kunishawishi. Mimi sikupendi.
Feti, hivi utambui hata juhudi zangu hizi, nimekusanya hawa watu, nimewalipa hela ili waje wakufurahishe tu, wewe uone jinsi gani ninavyokupenda Feti. Feti.
Hizo ni juhudi zako wewe.
Lakini juhudi zangu kwako Feti, tafadhali nielewe basi Feti.
Sina ambacho naweza kukwambia. Mimi nishakwambia sikupendi.
Oya kaka, tulikwambia sisi tunabaluza kinoma. Umeona hadi shemeji katuamini. Lakini shemeji kama ametukubali sisi kinoma, lakini hajakukubali. Sema pole sana kaka, pole sana. He, kona nikasirikia hadi mimi. Pole sana brother yangu.
Anko, kuhusu ile 200 yangu vipi?
Nenda, nitakupa baadaye.
Penzi ni kama kubatisha tu, kisha mpata anayekupenda tu, utulie naye. Kwangu mimi yananitoka machozi nilipofungwa moyo kumpenda huyu binti. Mapenzi kama kamali, ajali ananiumiza yeye ajali, majibu yote anatoa ili mradi kunikela. Mapenzi yamenipa kovu, mapenzi yananitesa, mapenzi nani aje anisaidie? Ona nimekuwa mnyonge, nimekuwa kama yatima mimi, machozi yamekuwa sehemu ya maisha yangu. Haya mapenzi, mapenzi kayaleta nani? Mapenzi, mapenzi kayaleta nani? Na kwa nini yananitesa?
Habari yako?
Salama, karibu.
Salama.
Karibu.
Asante. Nilikuwa namuulizia kijana fulani hivi aliamua kuokoka na kuacha pombe. Aliniambia nakaa hapa.
Ameacha pombe au anakunywa pombe mpaka sasa?
Kwa muda ule alikiri kabisa kuwa ameacha pombe. Sasa sijajua kwa sasa kama anaendelea. Na ndio maana nilikuwa nimekuja kujua maendeleo yake yanaendeleaje.
Si profesa huyo?
Profesa ana ndevu ndevu nyingi, nywele nywele nyingi.
Ndio huyo huyo. Anakunywa pombe mpaka sasa na ni mlevi mbwa.
Vipi lakini nimemkuta?
Hapana, kwa kweli. Yupo huko vilabuni anahangaika na chupa za pombe mpaka sasa hivi. Mchungaji, kwa hiyo unaweza kuwaombea watu kuacha pombe na bangi?
Ndiyo, inawezekana kabisa. Lakini mpaka aamini na akili kuwa ameamua kuacha kabisa. Kuna uwezekano mkubwa sana wa Mungu kumponya, ila atakapokuwa ameamini.
Je, kuwaombea wale ambao akili zao zimeenda kwenye pombe kurudi kwenye kutafuta maisha?
Inawezekana, kwa sababu neno la Mungu linakwambia ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, kwa maana kila ombaye kupokea. Akiwa anazungumza hivyo ni kwamba kila mtu amempa mamlaka ya kufanya jambo ambalo analiamini kwenye maisha yake kuwa linaweza likawa sawa. Kwa hiyo kama umeamini kupona utapona, lakini mpaka uamini kwamba huyu anayeniponya ni mponyaji kweli.
Oh. Sawa sawa. Basi tuombee, maana hapa ndani kwetu walevi, wavuta bangi, kazi yani wamejaa, kazi ndio hiyo.
Sawa, inawezekana pia kuanzisha maombi sasa hivi. Vipi wewe umeokoka?
Mimi aka na pepo yangu nawapenda.
Sikiza nikwambie. Unajua ukimpenda Mungu anakurahisishia baadhi ya mambo. Una uwezo wa kufanya mambo makubwa kama utamwamini yeye. Ningependa nikualike kanisani ili uweze kuhudhuria ibada zote.
Haya, asante. Kanisa lenu lipo wapi?
Kanisa letu liko hapo Minazini. Ukifika pale ulizia Pastor Bushingo, unampata kabisa.
Oh. Haya, karibu tena.
Kama atakuwa amefika nyumbani, mjulishe kuwa pastor alikuja hapo kukujulia hali.
Haya, sawa, karibu tena.
Asante, karibu sana kanisani.
Haya.
Samahani mama kama nitakuwa labda nakukosea au navuka mipaka, ila nilikuwa tu naomba nikufikishie tu hizi habari kwa sababu hakuna mtu mwingine wa kumpa hizi taarifa isipokuwa ni wewe. Mama, mwanao amebadilika sana. Yaani imefikia hatua sasa hivi anielewi kabisa. Yaani ninachokiongea mimi haelewi kabisa kabisa. Huwezi kuamini mama, ni tangu nilivyomuoa mwanao, yaani siku za kukutana naye yeye zinahesabika. Zimekuwa ni kipengele sana mama. Yaani hata nashindwa kuelewa tatizo ni nini mama.
Ni tatizo limeanza lini babangu?
Kiukweli mama, ni tatizo limeanza muda mrefu, lakini nilikuwa nampa muda. Nahisi atabadilika labda baadaye, lakini wapi, yani sioni mabadiliko yoyote mama. Na kwenda kuambia watu wengine, si unajua kila mtu huwa hapendi watu wakiwa pamoja. Lakini nina imani nikija nikikwambia wewe unaweza kwenda kuongea na mwanao akakusikiliza.
Mwanangu, pole sana. Lakini mbona umekaa muda mrefu hivi bila kuniambia na mimi mama yako nipo? Mmefikia hatua hiyo kweli?
Ndio hivyo mama, kila jambo lina wakati wake. Nahisi huu ndio wakati wangu wa kuongea na wewe na wewe ukaongea na mwanao.
Ah. Aisee. Hili swala mbona limefikia katika hatua hii jamani? Mnaishi vipi kwenye ndoa katika mazingira kama haya?
Kwa kweli mama, tunaishi kwenye mazingira magumu. Unajua ndoa, yani maana ya ndoa ni kufanya lile tendo mama. Sasa ukiwa ufanyi lile tendo, hata utulivu wa akili unakuwa hakuna kabisa. Yaani unaweza ukaenda kazini ukawa na mawazo tofauti. Yaani mpaka nafikiria mawazo mengine ambayo hata sitaki kufikiria, hata sitaki kuyasema mama. Ila tu ninachokuomba ukaongee na mwanao.
Aisee, pole sana babangu. Yaani siwezi kuamini kama mwanangu amefikia katika hatua kama hiyo. Aisee. Hivi sasa ilikuwaje kwani? Kwani kuna shida gani?
Ah, sijui mamangu, lakini hakuna shida yoyote. Yaani najitahidi kila kitu. Sometimes mpaka nakuja na zawadi. Labda niishi labda maisha tofauti, namtoa kidogo auti, labda kukaa ndani sana amechoka, lakini wapi?
Lakini wewe kila ukimuuliza, yani kwa mfano ukimweka sawa kwamba mke wako awe sawa, unamuonaje yani yeye?
Yaani mama, tunaweza tukaa tunaongea vitu tukaa tunacheka, lakini tukishafika kwenye muda wa kulala tu anabadilika. Yaani ukimshika anakuambia nimechoka. Sasa unamuuliza mke wangu umefanya kazi gani? Mara ananiambia nimeosha vyombo, sijui nimefua. Mpaka nikamwambia basi achaga hizo nguo kufua, nitafua mimi mwenyewe. Unaelewa bwana? Wewe nitakuwa uniangalie mimi. Kila siku mama yeye amechoka, yaani kila siku amechoka. Sasa na mimi ninapoelekea nitachoka mama. Kwa sababu mimi mke wangu bado nampenda. Yaani ingekuwa mtu mwingine akishachoka muda mrefu.
Aisee. Pole sana babangu.
Asante.
Hili swala ni zito. Itabidi mimi nikaongee naye.
Sawa mama, nitashukuru.
Hili swala kulichukulia kabisa kawaida. Hapa kuna kitu lazima nikaongee naye. Kwa sababu wote ni watoto wangu. Na mimi napenda ndoa yenu iwe na amani, iwe na furaha. Mimi kama mama siko tayari kuona ndoa yenu ikivunjika.
Sawa mama. Ila tu ninachokuomba tu ukamuulize kwa taratibu. Labda anaweza akakwambia usimuulize kwa ukali wala nini. Wala usimwambie kwamba mimi nilikuja hapa. Yaani wewe tu njoo pale kama surprise. Maana anaweza akaona ah, yaani mambo yetu tunaenda kumwambia mama. Nielewa.
Wala usiwe na wasiwasi mwanangu. Mimi mama yenu nipo, hakuna kitu kitakachoharibika. Mimi mwenyewe nitajua jinsi gani nitaongea naye, nijue itakuwaje, tutafikia tu mwafaka.
Sawa mama, lakini mimi asante, lakini mimi mke wangu nampenda sana.
Pole sana babangu.
Yaani nampenda sana. Ndio maana nimekuja hapa kukupa taarifa hizi. Siwezi kumwacha. Na sitaki tufikie hatua ya kuachana mama.
Sawa baba, nimekuelewa. Karibu sana.
Basi asante mamangu, wewe siku yote ukipata muda basi karibu nyumbani.
Asante babangu.
Haya.
Na pole kwa yote.
Haya, asante mamangu.
Odi.
Karibu, shikamoo mama.
Marahaba.
Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Yaani hata sikai mwanangu. Na wa hivi koba huko.
Bora umekuja. Maana siku mbili nzima tujaonana.
Ndio mwanangu, sinajua tena eka eka tena.
Karibu.
Asante, mimi hata sikai mwanangu. Nimekuja tu mara moja kuja kukusalimia. Ila sasa mwanangu, kuna jambo nilikuwa nataka tuongee kidogo
Jambo gani?
kuhusu maisha yenu ya ndoa.
Maisha yetu.
Ndio mwanangu. Maana kuna jambo mwenzio kanilalamikia kwamba hampo sawa katika ndoa.
Ina maana kaja kukwambia?
Ndio kaja kuniambia, mimi si ndo mama yenu. Asiponiambia mimi amwambie nani?
Haya, niambie.
Kuna shida gani mwanangu? Mbona mwenzako umpe unyumba?
Ina maana kaja kusema hadi hivyo? Mbona mimi navumilia mengi humu ndani na sisemi chochote, wala sijawahi kwenda kwenye familia yake wala kwetu sijawahi kuja kuleta hizo mashtaka. Kwa nini yeye anasema?
Sikiliza mwanangu. Mimi sijaona kama kuna kosa lolote alilofanya. Wote ni watoto wangu. Wewe ni mtoto wangu na yeye ni mtoto wangu. Kwani kuna shida gani yeye kuja kuniambia mimi mama yako?
Sisi hatuna tatizo, tuna amani sana tu.
Kuna amani kivipi mwanangu? Wakati katika ndoa hakuna tendo. Amani inatokea wapi?
Mama, sio kama mimi namnyima napenda. Mama, humu ndani nimekuwa kama mfanyakazi wa ndani, nalea familia nzima. Kwa kweli hapana.
Unalea familia nzima kivipi? Bado sijakuelewa mwanangu.
Mama, ana ndugu zake wawili, midume mizima, sasa hivi inatakiwa iwe na familia zao huko inajitegemea, lakini ipo humu ndani. Kufua mimi, nichote maji mimi, nipike mimi, kila siku nimekuwa kama mfanyakazi mama.
Lakini mwanangu, swala la wageni katika nyumba yako na swala la chumbani wewe na mume wako ni vitu viwili tofauti. Mbona unavichanganya mwanangu? Eh? Nakuomba mwanangu, angalia sana kuhusu swala la ndoa yako. Ukiwa chumbani, hayo ni mambo mengine kabisa. Unatakiwa uwe makini katika ndoa yako. Watu wangapi sasa hivi wanatafuta ndoa? Wanaenda kwa wachungaji, wanaenda kwa waganga kwa ajili ya kutafuta ndoa. Kuwa makini mwanangu katika hilo.
Mama, mimi nachoka, eh? Hata kama nilipanga kupika nyama robo niunge roast, nalazimika kuweka mchuzi. Kama nilipanga nipike fungu langu la mboga ya majani moja, nalazimika kupika matatu mpaka manne. Jamani, kwa kweli hapana.
Sawa mwanangu, hilo nimekuelewa, lakini mimi msisitizo wangu ni kitu hiki kimoja. Swala la ndoa liko pale pale. Mbona watu wanatoka maofisini, wanatoka kwenye biashara zao, lakini wakirudi nyumbani tendo la ndoa liko pale pale mwanangu.
Sawa, nimekuelewa mama. Nitampa.
Naomba unielewe, sio uniambie tu bila kufanyaje kutimiza. Nakuomba mwanangu ubadilike, na kama kuna kitu chochote mimi mama yenu nipo, naomba mniambie. Hii ni ndoa mwanangu, usilete mchezo katika ndoa.
Sawa, japokuwa ni haki yangu ya msingi mimi kuzungumza kwa sababu kibinadamu sio haki. Mimi sio mfanyakazi wa ndani, mimi ni mke wake. Sijaja kuwa hapa kwa ajili ya kuja kufulia wanaume wengine wakati yeye ndo mume wangu, au kupikia watu wengine ambao wanataka kutafuta maisha yao, mimi nije hapa tena kupikia watu wazima kama hao, kwa kweli hapana.
Sawa, katika hilo nimekuelewa, lakini hilo swala ni swala tu la kuweka sawa, ni kuzungumza tu na mwenzio na kuweka sawa, lakini swala la ndoa liko pale pale. Usikubali mtu yoyote aje kuvunja ndoa yako. Kumbuka ndoa ni makubaliano kati ya watu hawa wawili, wewe na mume wako. Kuwa makini katika hilo mwanangu.
Haya mama.
Haya, mimi ngoja niende.
Au subiri hata chakula cha mchana?
Hapana mwanangu, nawahi. Si unajua kwa vigoba tena.
Wewe tena na hivyo vikoba vyako.
Ah, naogopa faini. Acha tu niende.
Haya, karibu tena.
Haya.
Penzi ni kama kubatisha tu, kisha mpata anayekupenda tu, utulie naye. Kwangu mimi yananitoka machozi nilipofungwa moyo kumpenda huyu binti. Mapenzi kama kamali, ajali ananiumiza yeye ajali, majibu yote anatoa ili mradi kunikela. Mapenzi yamenipa kovu,